Wayo, ni siku nyingine na tulivu kabisa, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupana habari moto moto kem kem kutoka hapa na pale, tunakusanyia moja kwa moja, unazipata hapa katika media yako pendwa kabisa ya Fety Media. Basi ya msingi nikwambie ni wewe kuendelea kusubscribe na kuturn on notification. Kama ndio mara yako ya kwanza una view video kutoka hapa Fety Media, subscribe and then turn on notification. Na hii ni kwa wale ambao ni wapya na wasio wapya ambao walikuwa wamesubscribe lakini hawakuturn on notification. Kitu kingine, usisahau kushare links kwa mashikaji watumie ili wenyewe wapate kujoin na sisi Fety Media, group kubwa la wana ambao tuko peace, hatuna shida na mtu yeyote yule. As you know, tunaleta habari tofauti tofauti, tuna contain different news. Unajua nazungumzia sports zipo, entertainment zipo na habari nyingine tofauti tofauti. Cha msingi ni wewe kuendelea kuwa na sisi Fety Media, sababu kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia. Tuende moja kwa moja ukapate kuyajua mengi zaidi, na wacha nikudokezee kuhusiana na habari ambayo tutakuwa nayo kwa siku hii ya leo muda huu hapa. Ni habari ambayo inamhusu msanii ambaye anatrend sana kwa sasa. Nazungumzia msanii mkubwa sana East Africa, Afrika nzima na ulimwengu kwa ujumla, kutoka hapa nchini Tanzania. Namzungumzia Diamond Platnumz. Kutokana na vile vitu ambavyo anavifanya, tumeona akifanya collaboration na wasanii tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti, lakini hili ni kubwa kuliko baada ya kuonekana kionjo fulani ambacho kina trend sana huko mitandaoni, yeye na Burna Boy. Ukiangalia ni watu ambao walikuwa wametoka kwenye compete moja hivi ya BET kama nakumbuka, watu wakasema kwamba hawezi akawa sawa, hawezi akaja kufanya collabo, lakini imekuwa vinginevyo kabisa msanii huyu Harmonize. E bana, tuende moja kwa moja kupata kujua mengi kuhusiana na hiyo habari. Bro, vipi?
Hapo hapo vipi?
Mishe mishe.
Kama kaa mishe vipi?
Safi kabisa. E bana, unazungumzia kwanza safari nzima au tour nzima ya msanii Harmonize. But after tour tunaona katua Bongo. But after kutua Bongo tumeona amefanya jambo kubwa la kuheshimisha Watanzania wengi sana. Collab ambayo inasemekana inakuja soon, ikiwa mule ndani kuna kionjo cha msanii mkubwa duniani, tunaanzia and then Africa na Nigeria kwa ujumla, West Side.
Kiufupi ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye amekuwa mbunifu na hususan unajua muziki bwana ni kama mashindano hivi. Kwa Harmonize alivyoona Diamond ndio vile anatangaza kwamba yeye atashika namba moja mpaka afu na makolabo na watu wa nje, naye akaona kwamba ngoja na mimi mwenyewe nifanye na kolabo na watu wa nje. Ni kitu kizuri, muziki unatakiwa ushindani kama namna hiyo, ila so muziki unategemea eti uvae vieleni si ili muziki wako uende, hapana. Inatakiwa ushindani wa kiakili. Harmonize mimi namkubali kwa sababu ni mtu ambaye ni mbunifu siku zote na atafika mbali. Umeona mapokezi yake nchini Marekani, Single Again Tour. Yaani amejaribu kubadilisha muziki wa Bongo Flava huko nchi za wenzetu huko. Unajua mapokezi yake huko yalikuwa ni magumu kidogo kwa wasanii wetu wa Kibongo. Lakini kupitia Harmonize na pia wasanii wetu hawa wadogo ama wasanii wengine itakuwa easy sana kwa wao kupokelewa kwa sababu Harmonize ana collab na wasanii wengi sana hapa Tanzania. Kwa hiyo watakuwa wanamjua wale pale wale mashabiki ambao wameingia mule watakuwa wanamfollow Harmonize. Afu wanaona kabisa amefanya collab na msanii fulani. Basi tumuite huyu aje apige huko. Mbona anajua zile. Kwa hiyo ndio zinakuwa zinaendelea connection hivyo, tunapata kina Harmonize kama 30, wakina Alikiba 40. Yaani muziki unazidi kukua, yani utakuwa kwa kasi sana na unaweza kujikuta mtu mmoja anabahatika kutoboa dunia nzima, yani anakuwa msanii ule mkali kama kina Lil Wayne kina nani, afu tutafikia hizo level.
Moja kwa moja watu maswali yametoka, kwa nini Harmonize ameamua maybe labda kuivujisha video hiyo ambayo inaonekana kidogo like kionjo cha kolabo kati yake yeye na msanii kutoka kule nchini Nigeria, namzungumzia Burna Boy, msanii mkubwa tu ambaye mwenye matuzo makubwa ambaye anajaza maarena UK, USA and sehemu mbalimbali. Watu wamekuja na kumwataka Harmonize kwamba anataka aje kufanya competition na kaka yake, ili mradi tu kutokana na kuwa na mvutano hapa na pale juu yake yeye. Na maana kama tunavyojua ukubwa wa Burna Boy ni msanii mkubwa sana, akiwa kwenye collab yoyote tunaweza kaona ile collab ya Ed Sheeran, na wamefanya kama collab mbili na zimeenda sana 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 na wasanii wengine kutoka hapa hapa nchini Tanzania, nchini barani Afrika. Kwa upande wako unadhani hii idea ilikuwa ni ya before au pengine baada ya kuona ndugu yetu anaachia migoma naye akamwajiongeze?
Burna Boy na Harmonize ni watu wa muda mrefu, ni mashikaji ambao tangia muda sana waga wanaongelea masuala ya makolabo, si unajua zile. Kwa hiyo na alivyoona amerudi rasmi naye, kwa nini asije na ujio wake, ushaona? Ni kitu kizuri ambacho amekifanya kwa sababu huwezi ukategemea tu Yani ladha ya mziki mmoja. Hivi mziki ndio unavyotakiwa, ni competition kibao. Yeah.
Okay. Burna Boy ni msanii mkubwa sana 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 ambaye kitu chochote ambacho atakuwa ameshirikishwa kinakwenda kuwa kikubwa, iwe ni tangazo au ni jambo lolote lile. Kwa matarajio yako nadhani hiyo ngoma inaweza ikawa ni ngoma yenye ukubwa kiasi gani?
Ngoma itakuwa kubwa sana kwa sababu Harmonize kama Harmonize ukimzungumzia ni msanii wa dunia, na Burna Boy ukimzungumzia ni msanii wa dunia. Kwa nini nasema Harmonize ni msanii wa dunia? Mapokezi ya Msingo yamekuwa ni makubwa sana Marekani, na maana ashatoboa mpaka nchi za wenzetu huko, ushaona. Na unapozungumzia dunia pale kuna watu wa nchi tofauti tofauti. Hapa mimi nategemea mapokezi ya hii ngoma itakuwa kama Because Hello ya kina Chris Brown ile. Yeah.
Okay. Expectation yako nyingine pengine unadhani itakuwa ni ngoma ya mapiano au ni ngoma yenye mchiriku ndani, tuone uswahili wetu na hivi na vile, au tuone unaija fulani mle ndani?
Hii ngoma itachanganyika ladha mbili kama Kainama ambayo alipiga na Burna Boy. Kuna Bongo Flava na Nigeria fulani hivi. Ila hata ukipiga Nigeria itakuwa ni unyama kwa sababu ngoma za Nigeria waga zinaenda sana.
Unadhani kwa nini tusijaribu kuvutia kwetu ili mradi tukuze tu mziki wa kwetu? Even now wapate kujaribu kufanya mziki huu wa kibongo, watuongezee vitu fulani fulani.
Hapana, unajua mziki unafanana siku zote. Tofauti tu ni mabiti labda, unaweza kusema hivyo. Unaweza kukuta mziki fulani hivi umeimba huku na kule Nigeria na wimbo huo, ila
Let's say language inakuwa tofautiana, kama nakupenda huko I love you, kuna kukunda na nini.
yeah, kwa hiyo ni lugha tu hapo tofauti. Ila pindi atapofanya mziki wa lugha za wenzetu huko itakuwa good sana. Kama Msingo, si umeona hivyo pokelewa, itakuwa good sana na itamrahisishia. Afu pale pia amepiga collab na msanii mkubwa, itamrahisishia yeye kupata mipaka mikubwa sana huko nchi za wenzetu, na yani anatoka nje sana kwa sababu Harmonize hapa kibongobongo ashatusua. Anachotafuta ni tobo tu la worldwide, na worldwide ashaanza kulipata na imani atafika mbali sana.
Ni msanii mkubwa sana, lakini tunaona ni msanii mwenye msanii wake ambaye tunaona kidogo kama haja invest nguvu kubwa sana kwa msanii wake ambaye tunaona sasa hivi katulia tu katika lebo. Tulikuwa tunatarajia pengine akirudi kutoka huko USA katika tour yake ya single tour, pengine kuna yeye atafanya collab na msanii wake mradi kumpush, kumuinua tena, lakini tumeona yeye ndo amekuwa ni mtu wa kutoa mangoma huku na kula, anajiangakia yeye tu. Worth it.
Msanii wake Ibra, kwa mfano kama Ibra pale, kuna ngoma juzi ameachia juzi juzi tu. Ameachia kionjo, na maana naye anakuja suni. Sio ngoma moja, ni zaidi ya mbili tatu. Alafu pia kupiga naye collab sio kwamba ni kumfanya awe juu, hapana, lakini
Na pia tunaona collab zao huwa zinaenda sana ukilinganisha hata awali huko wakati yuko WCB wakifanya collab na Diamond, ngoma inakwenda kweli kweli.
hata sipofanya collab Ibra kwanza ashajipata. East Africa yeye anafahamika na anasema Afrika kwa ujumla inamjua. Japokuwa sio kwa ukubwa huo, ushaona. Yeah, hapo kikubwa tu ni kwamba avunje tu ukimya, atoe hizo ngoma. Ila asha kabla hata Harmonize hajafika alinani ujio wake.
Okay, asante sana, na ningependa kwa siku ya leo upate kutufungia wewe. Tuzungumza chochote na Fajito Fety Media and then utawaaga.
Okay, mtazamaji wa Fety Media, nikukumbushe tu kusubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele itakujia ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Fety Media,